Kwa zaidi ya miongo mitano sasa, kaunti ya Baringo imejulikana kama mkoa uliofungwa kwa sababu ya changamoto za kiusalama. Lakini mapema mwaka 2023 visa vya wizi wa mifugo na ujahili vilitishia kulemaza shughuli za kila siku katika eneo ambapo katika maeneo mengi katika kaunti hiyo. Ila kutokana na kuboreshwa kwa hali ya usalama kwa miezi kadhaa iliyopita, sasa kaunti hiyo imeanza kuvutia watalii kutokana na mandhari ya kuvutia na tamaduni za kiasili. Sasa mradi wa 1000 Lenses unanuiwa kuridhisha ama kurudisha hadhi ya Baringo kwa kutoa fursa ya kurekodiwa kwa piza katika mazingira ya kuvutia haswa ya sanaa mbalimbali.
Kwa miaka mingi sekta ya utalii katika kaunti ya Baringo ilikuwa imelemazwa na visa vya utovu wa usalama hususan ujahili. Ila sasa wawekezaji katika sekta ya utalii, sanaa na filamu wameanza kujihusisha na kaunti ya Baringo kutokana na juhudi za kuboresha usalama. Kaunti na viongozi wenyeji wameibua msisimko huko kwa kuanzisha mradi wa 1000 Lenses unaonuiwa kubadilisha dhana iliyopo kuhusu kaunti ya Baringo kama mahala pa dhiki kupitia mradi wa upigaji picha na filamu.
This means that the focus and highlights will be around experiences, tourism experiences around Baringo and in Baringo to be brought to light. It will enable a lot of content creators go and discover what is new, to bring out the best of Baringo, to bring what is not known within Baringo.
Shirika la 1000 Lenses limeipa kaunti ya Baringo jina la Golden Lens 2024 Destination, ambalo linaiweka katika mstari wa mbele kwa utalii Afrika Mashariki kwa kuvutia watalii kutokana na mandhari nzuri, tamaduni na hamu ya kuweka yaliyopita katika kioo cha nyuma.
If you were to open your phones and Google Baringo County, the first thing that features is not a positive thing. It will be talking about banditry, issues of cattle rustling. But through the 1,000 lens, I think we'll be able to change that narrative and make Baringo to be seen as a tourism destination.
It's unique because they are focusing on tourist destinations that are not traditional and therefore creating diversity and increasing the capacity of the country to get more income and of course towards the government bottom-up economic transformation agenda.
Kutokana na utegemezi wa watalii kwa majukwaa ya kidijitali katika kugundua maeneo mapya, mpango huu pia unalenga kuwahamasisha watalii mtandaoni kuzuru Baringo, kurekodi sinema na filamu nyinginezo, kupiga picha na hadithi za kutoka Baringo.
We are building the Oscar. We are building the Olympic of photography, travel photography. We want the world to come to Africa. We are building the Safari Rally of travel photography.
Behind every negative story, behind every bad thing, there's always a good thing, there's always something beautiful, there's always a hidden gem.
Kauli mbiu ya 1000 Lenses mwaka wa 2024 ni utalii na amani. Dan Kauna, NTV.